Tutaongea kuhusu uwekezaji kwenye semina ya kesho, lakini nafikiri maneno mazuri sana kaongea mama hapa kuhusu haki na wajibu. Mfanyakazi ana haki zake, lakini vile vile anawajibika. Kujiendeleza ni moja ya masuala muhimu kwako wewe, lakini vile vile kwa upande wa ni wajibu kwa ajili ya taasisi. Lakini pamoja na haki zako, lakini naomba kitu kingine tuwe tunakiwaza, hasa waajiriwa wapya. Kuna maslahi ya mwajiri. Na mwajiri ni nani? Sio mimi Muhairwa, Mwajiri ni taasisi. Sasa taasisi ilipokuajiri wewe ilikuwa na malengo na ile nafasi ambayo umeajiriwa wewe. Sijui naeleweka naposema hapo. Umeajiriwa katika nafasi kwa sababu chuo kinahitaji mtu katika nafasi yako. Tangazo lilipotolewa tunahitaji field attendant. Chuo chetu kiko special sana. Tunahitaji mtu wa kukamua ng'ombe maziwa. Hiyo nafasi chuo na maslahi ya chuo yako hapo. Kuchunga ng'ombe labda. Kazi ya bustanini, mwajiri ana maslahi pale. Hatukatai watu kujiendeleza, lakini nafasi hizo zinahitaji watu. Tumefika mahali pagumu sana, mheshimiwa. Tuliajiriwa wafanyakazi wengi sana 2017, hasa katika kada za uendeshaji, za kuendesha chuo, kusaidia chuo. Lakini wengi wamejiendeleza wakaondoka. Sikatai kwa faida ya mtu binafsi ni sawa, lakini bado chuo kinahitaji mtu wa kuchunga ng'ombe. Vinginevyo basi tukifunge chuo, kwa sababu kazi yetu ni kufuga na kufundisha wanafunzi masuala hayo ya mifugo. Sasa kama ile mifugo haipo, maana yake ni nini? Hatupati mfanyakazi wa kuangalia mifugo wala mashamba. Sina maana tufunge hizo kozi, na mwisho wa siku anapata hasara nani? Kweli serikali mwajiri wetu anapata hasara, lakini na sisi wenyewe tutakwenda wapi? Kwa hiyo nasema kuwe na haki na wajibu, na hata unapojiendeleza inawezekana kabisa ukaenda pale kwa mkuu wetu wa utumishi akakwambia subiri, bado miaka haijafika. Sasa usikae ukalalamika sana kwa uchungu, kwa sababu angalau ile nafasi ungetumika miaka miwili mitatu, utumikia hata mitano wanasema ndio uondoke, vinginevyo inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo nasema kwamba kuna maslahi ya mwajiri, tuwe tunayakumbuka yapo. Sawa, tunahitaji sana time management. There is time for everything. Nafikiri na maandiko yameandika, Kila jambo lina wakati. Sawa. Na muda uliopotea huwa haurudi tena.
Na niwapongeze kwa kuwa na tawi imara. SUA katika matawi yaliyoko mezani kwangu ni tawi imara, mna viongozi imara sana. Mshikamano SUA oye! SUA mpo? RAAWU, nguvu ya hoja kwa maslahi bora ya wafanyakazi. RAAWU, elimu kwanza, nguvu ya hoja kwa maslahi bora ya wafanyakazi.
Kwa majina anaitwa Baraka Isa Shekimweri, ni mwajiriwa wa RAAWU, nikianzia nafasi ya mkoa ambapo kituo changu cha kwanza kabisa ilikuwa ni mkoa wa Morogoro mwaka 2015. Nilichukua jukumu la kuwa katibu wa mkoa baada ya aliyekuwepo Mzee Ruvunzu kustaafu, nikiwa kijana wa miaka kama 26, 27 hivi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mtihani wangu mkubwa ambao nilikutana nao kwenye nafasi hii ilikuwa ni kipindi cha sherehe za wanawake kitaifa ambazo zilifanyikia hapa Morogoro kwa mara ya mwisho. Na kama RAAWU tulienda kuadhimisha kule Mzumbe, ambako ndiko utambulisho wangu ulifanyika pia kwa wakina mama Wa RAAWU. Sasa katika hadhira ile nilikuwa kijana mdogo peke yangu. Sasa wakati wanaambiwa huyu ndio katibu wenu wa mkoa, kidogo walipigwa na butwaa. Nakumbuka Mama Gaudensia alikuwa mwenyekiti wa RAAWU SUA, anawaambia kina mama, nawatambulisha kwenu bosi wenu wa mkoa, amenishika mkono hivi. Wanashangaa huyu. Lakini mtihani wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuja, nilikuwa nilienda kwenye baraza la VETA kanda ya Mashariki, lilifanyikia pale Bagamoyo. Wana tabia ya kusafiri na basi lao. Sasa kwenye lile basi nadhani mtu mweupe mweupe nilikuwa peke yangu, na mdogo kuliko wote nilikuwa peke yangu. Sasa baada ya kufika Bagamoyo, nasubiri angalau mwenyeji wangu anikaribishe kwamba karibu, haya ndio maeneo ya mkutano na tunaenda hoteli hivi na hivi. Nimeshuka kwenye gari nikakaa pembeni kidogo. Baada ya kukaa pembeni, sasa nikawa nasubiri angalau mtu anichukue, bwana tuelekee huku. Wenzangu wakawa wanashuka wanashuka. Sasa wakishuka wanakaa pembeni, kumbe wanakuja wananijadili mimi sasa. Wanafikiria, wanasubiri baba aliyekuja na mtoto huyu ashuke kwenye gari ili amchukue waondoke. Kwa hiyo anauliza mtoto huyu baba yake ni nani? Lakini baadaye akaambia, bwana huyo ndiye katibu wetu wa mkoa wa Morogoro. Wakawa surprised. Kwa hiyo ile mimi ilinijenga na ilinitengenezea hasira kidogo kwamba nijipange na niwaonyeshe uwezo wangu, angalau wajue kwamba wapo na kijana mdogo kimonekano, lakini mkubwa kifikra na matendo. Na niliingia Morogoro nikiwa kijana mdogo, nilikuwa hata sijaoa. Nimeondoka Morogoro hii wamenilea vizuri, na nimeondoka hapa nikiwa nimeoa, ni baba wa familia. Kwa hiyo Morogoro ni nyumbani, na Morogoro ina historia kwangu na imebeba kila kitu katika maisha yangu ya kiuongozi. Mbali na kuwa katibu wa mkoa wa Morogoro, mwaka 2023 niliteuliwa kuwa mkuu wa idara ya elimu RAAWU makao makuu. Ni jukumu ambalo pia ni zito, lakini kwa kushirikiana na watu na viongozi wangu naamini ninafanya kile ambacho nilichojaliwa na kazi inaonekana. Lakini mbali na hivyo, kwa upande wa shirikisho, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya vijana ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania, tunaita TUCTA, ambao kama shirikisho linaongozwa na vyama 13 vya wafanyakazi. Kwa hiyo hao kwa ujumla wao mkutano mkuu ndio ukabariki niwe mwenyekiti wa kamati ya vijana ya shirikisho. Na mwaka jana mwishoni nilichaguliwa kuwa rais wa kamati ya vijana ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika Mashariki. Nimeyasema hayo kwa kuwatia moyo vijana wenzangu ambao wamefika mahali hapa. Leo itengeneze kuwa siku yako ya historia katika maisha ya uongozi. Vyama vya wafanyakazi vina fursa kubwa ya kukufanya ukue kiuongozi, ukue kitaaluma, lakini pia uwe na network na connection kubwa na jamii ya watu wanaokuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ndio Baraka Isa Shekimweri. Nitumie fursa hii sasa kumkaribisha bosi wangu na kiongozi wetu mkuu wa chama, mama yetu Mama Jeni Mihanji, aweze kuzungumza na hadhira hii. Asanteni sana.
Chama cha wafanyakazi sehemu ya kazi ni daraja kati ya management na wafanyakazi. Pamoja na majukumu yote ya vyama vya wafanyakazi, jukumu kubwa la msingi ni kudai maslahi ya wafanyakazi, na maslahi haya tumesema maslahi bora. Ile salamu yetu RAAWU, elimu kwanza, nguvu ya hoja kwa maslahi bora ya wafanyakazi. Haya maslahi tunayadai kwa namna gani? Tukiwa na hoja za msingi mezani. Sisi tunapambana kwa nguvu ya hoja, sio hoja ya nguvu. Hatutumii nguvu katika kupambana, tunatumia hoja ambayo mwisho ya siku itatufikisha mahali tunapotaka kwenda. Hili nimeamua kulisema kwenu wafanyakazi kwa sababu tumekuwa na tabia ya kujisahau, na hili nimekuwa nalisema mara nyingi, ingawa watu wengine hawataki kuambiwa.
Lakini tunajua tatizo la ajira lilivyokuwa gumu. Sisi tuliopata ajira tunapaswa kushukuru, tuko kwenye ajira. Wakati tunaenda kudai maslahi yetu bora, na sisi kama watumishi tunapaswa kutimiza wajibu wetu sehemu ya kazi. Nimeambiwa kuna ajira mpya. SUA ina watumishi takribani 1600. Hii si idadi ndogo, na wote hao wanahitaji huduma, wote hao wanahitaji maslahi. Lakini katika watu wengi wa namna hii kuna tabia, kila mtu anakuwa na tabia yake. Sasa kwenye yale mambo ya msingi inabidi twende pamoja, mtu na tabia zake zile za nyumbani, twende tuambiane ambiane, bwana, unakoelekea sio. Na kwa mwaka huu ajira nyingi zimetolewa kwa vijana, na vijana tunajua huwa tunaharibikiwa sana kwa kufata makundi, makundi yasiyojitambua, makundi yasiyo bora, makundi yasiyo salama. Mpaka umeajiriwa ni kwamba umeonekana CV yako, kwa CV yako wewe unafaa kuwa mtumishi wa eneo uliloajiriwa. Kwa hiyo unapaswa kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa ili ulete tija katika taasisi unayofanyia kazi. Unajua, kwenye kupanda sehemu ya kazi watu waangalie tu umesoma, watu wanaangalia pia na tabia, watu wanaangalia na uwezo wako wa kazi. Dunia sasa hivi imebadilika, teknolojia imekuwa, tunaenda tumekuwa kiteknolojia, tunaambiwa lazima twende kwenye mrengo huo. Lakini sasa katika kukua kwa teknolojia hii, vijana yatupasa kuitumia hii teknolojia pia kwa uadilifu. Kuna magrupu mengi, kuna social media, kuna nini. Sasa nafasi yako wewe ya kazi uliokuwa nayo, unakurupuka leo unaposti kitu cha ajabu kwenye mitandao. Huyu ni nani? Huyu ni kijana mtumishi wa SUA. Kwanza pamoja na kukitia aibu chuo, lakini unajidhalilisha na kukua huko kwa teknolojia. Basi tunasema hata ukiomba kazi mahali hawasubiri katika kufanya vetting wampigie mkuu pale, huyu mfanyakazi unamuonaje? Wanaenda kwenye page yako ya Instagram, wanaangalia huyu ana tabia ya kuposti vitu gani, wanakuanzia pale pale, unaonekana wewe ulivyo, sura yako inaonekana na vitu vyako unaposti, sura yako inaendana na matendo ambayo unayafanya katika jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo vijana mlioajiriwa, lakini hili sio tu kwa vijana. Nasema kwa vijana kwa sababu vijana ndio wako very active katika mambo ya social media. Wazee nao tunajitahidi kujigongoja kungoja tusiachwe nyuma, lakini tunakuwa waangalifu sana katika kutumia hii mitandao. Na nazungumza kuhusu vijana kwa sababu ni taifa letu la leo na ni viongozi wetu wa sasa na wa baadaye. Na vijana wengi sana wanapenda shortcut katika maisha. Kiongozi wetu leo anapanda V8 au VX, ameisotea, ametoka mbali. Leo kijana akimwona mwenzake anaendesha gari, na yeye atataka gari. Gari nitaipataje mimi mshahara wangu mdogo? Kuna fursa za kukopa. Fursa za kukopa benki, tutaleta CRDB, tutaleta NMB, tutaleta benki zote. Wakija wanazungumza lugha nzuri. Hapo umeanza mwaka wa kwanza wa kazi, mwaka wa pili unaona una hela, unaoa, una familia, na ukishapata kazi unajua extended family zinakuja.
Mtoto wa mjomba wangu amepata kazi, utaandikiwa barua, naomba nisaidie. WhatsApp message, kaka naomba nisaidie school fees nimekwama. Wanajua umeajiriwa SUA. Kumbe una deni la shilingi milioni 10. Katika mshahara wako makato unatoka na shilingi 200,000. Kwa hiyo wakati unaenda kukopa, ujue unakopa kwa ajili ya nini. Maisha mazuri yanakuja kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ndio maana tumeamua kuitisha hii semina pamoja na mambo mengine, kuwaelezea umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, kwa nini vyama vya wafanyakazi sehemu ya kazi, kwa nini uwe mwanachama wa RAAWU, lakini pia kuwajengea uwezo katika nafasi zenu za kazi, kuwalisha ili mkue kitaaluma na kazi mnazofanya sehemu za kazi. Lakini kwa wale wastaafu, tunawaletea watu wa kuwaambia jinsi ya kujiweka vizuri kuelekea kustaafu. Huwa wanasema, unajua watu wakikaribia kustaafu au wakitoka kazini, aonani na John, aonani na Peter, aonani na Aziza, yuko nyumbani na marafiki wote wanakukimbia, kwa sababu badala ya ule mshahara wewe unapata ile pension ya mwezi ambayo kwanza inakuwa ndogo, cycle inapungua, unapata msongo wa mawazo, magonjwa nyemelezi yanakuja kwa haraka sana, kisukari, figo na kadhalika. Mwishowe maisha hapa duniani yanakuwa mafupi sana kwako. Afya ya akili. Lakini ukijengewa uwezo, ukiwa unajua ukimaliza kazi yako nini unafanya, utaishi maisha bora na mazuri sana